Masuala ya kisiasa na ni kuwa tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC imewataka wawakilishi wadi katika eneo la Magharibi kukoma tabia ya kuwatishia maafisa wa serikali za kaunti ili kujipatia zabuni na nafasi za ajira kwa jamaa zao pamoja na wafuasi wao wa kisiasa. Akizungumza mjini Kakamega wakati wa ufunguzi wa kongamano la kuzuia ufisadi lililowaleta pamoja mawaziri wa kaunti na makatibu wakuu wa kaunti hiyo, mkurugenzi wa EACC kanda ya Magharibi Eric Ngumbi amesema wawakilishi wadi wamekuwa wakitumia vitisho vya kuwashtaki au hata kupiga kura ya kutokuwa na imani maafisa wa kaunti iwapo masharti yao hayatatimizwa. Ngumbi amesema kuwa tayari wanaendelea kuchunguza baadhi ya wawakilishi kutoka kaunti ya Bungoma kwa madai ya ufisadi.
The last one month we have initiated investigations targeting 6 MCAs in Bungoma who used 41 proxy companies linked to their associates and family members to do tenders worth 144 million Kenya shillings. MCAs demand to do all the works, to get all the tenders for works in their respective wards. MCAs also demand for irregular recruitment of their relatives. Somebody comes with the 2, 3, everybody wanting a share of whatever positions are advertised. And when the county executive does not meet those demands, then its officials are threatened with impeachment and other sanctions to get those tenders and have their relatives recruited. The responsibility of county assemblies to exercise oversight of accountability in the executive has been compromised. And when we do not have effective oversight by the county assembly as required under the law, then corruption.